Usiku wa jana Novemba 16, msanii D Voice ametambulishwa rasmi kwenye familia ya WCB Wasafi, lebo ya muziki iliyoanzishwa na wasanii wakubwa kama Rayvanny pamoja na Harmonize, na kufanikiwa kuiachia albamu yake ya Swahili Kid, project ya kwanza kabisa baada ya dili hili nono ambalo ameipata WCB. Swahili Kid the album ina mikwaju 10 na kolabo 5, zote zikihusisha wasanii wa WCB ambao ni Diamond Platnumz, Mbosso, Zuchu pamoja na Lavalava, ikiwa imesheheni genre tofauti tofauti za kimuziki, ya singeli, ya mapiano na nyingine. Hizi ndizo ngoma 5 ambazo zimepewa sikio kubwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube baada ya kuachiwa ndani ya masaa 6 tu. Nyimbo ya kwanza ambayo imesikilizwa sana kwa upande wa YouTube ni Wengine, ni Kama Wengine ambayo D Voice amemshirikisha Diamond Platnumz. Nyingine ni Mpeni Taarifa ambayo amemshirikisha Mbosso, Bam Bam ambayo amemshirikisha Zuchu, Umenifunza na pamoja na Turudiane ambayo amemshirikisha Lavalava. Na pia Diamond Platnumz ameposti picha ya D Voice, ameposti pia na cover ya albamu hiyo ya Swahili Kid, na ameandika kwamba kwa niaba ya taasisi nzima ya Wasafi ningependa kuwashukuru wote kuanzia mliokuja jana na mliokuwa majumbani. Upendo na sapoti yenu ni kitu kikubwa sana kwenye taasisi ya Wasafi na tunauthamini na kuheshimu sana. Asanteni kwa kumpokea kwa mapenzi mazito kijana mwenzetu mwingine kutokea mtaani D Voice. Albamu yake sasa inapatikana katika platforms zote, na pia naomba mjiandae kisaikolojia na muandae nguo za kutosha, maana kuanzia hii weekend hadi mwezi wote kuisha mtapokea mialiko mingi ya hafla mbalimbali ya kusherehekea na kumkaribisha kijana wetu mpya kwenye team yetu ya WCB. So hiyo ndio tathmini fupi ya album ya Swahili Kid ilichokifanya huko YouTube, na hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz amekisema. So mwezi huu ni mwezi wa D Voice, kama ambavyo Diamond Platnumz amesema kwamba watu wajiandae kupokea mialiko mingi ya hafla mbalimbali ambayo inaendelea kufanyika hapo Wasafi kwa ajili ya kumkaribisha kijana wao mpya D Voice ambaye wamemtambulisha jana pale The Superdome Dar es Salaam.